Katika hii dunia kila mtu ana kitu ambacho anakipenda zaidi. Inawezekana unapenda vitu vingi, lakini lazima kuna kitu kimoja ambacho unakipenda zaidi. Katika vitu hivyo ambavyo binti huyu anakipenda zaidi, cha kwanza ni Mungu. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Lakini si Mungu tu peke yake, ukimtoa Mungu pembeni, binti huyu anapenda vifaa vya muziki, anapenda mziki. Na kwa kupenda mziki huko, unaweza ukapenda vifaa vya mziki, ukapenda trumpet, unaweza ukapenda saxophone, unaweza ukapenda keyboard, unaweza ukapenda gita, lakini kuna kifaa kimoja cha mziki ambacho kikipigwa binti huyu anafarijika sana na anapata furaha. Yupo kijana ambaye anatambua kitu kinachompa furaha binti yetu huyu, na hapa amenitumia ujumbe, ananiambia nimeandaa surprise maalumu kwa ajili ya huyo dada ambaye umesimama naye hapo mbele. Mabibi na mabwana, naomba ukimya tafadhali, nami mniruhusu niweze kuikaribisha ndani surprise ambayo imeandaliwa maalumu kwa ajili ya mrembo huyu. Tafadhali, karibu sana. Lango lifunguliwe, lango lifunguliwe na tuilete ndani surprise hiyo. Oh yes. Ni kitu gani hicho? Wahudumu tunaomba nafasi tafadhali, wahudumu tunaomba nafasi kidogo kwa muda.
On the mic, MC Kato Kisha.
Ni kitu gani hicho? Ni ujumbe gani huo unakuja? Ni nani anauleta? Naomba wote tuwe na utulivu, tutazame vizuri. Kama uko mbali, tazama kwenye TV. TV watusaidie kuona kinachoendelea. Yes. Okay. Ukisikia hiyo ni saxophone inapulizwa, na hiyo nyimbo kama sikosei inasema I will always love you. Woo!
On the mic, MC Kato Kisha.
Naona hata Fei tabasamu linaanza kuongezeka. Ah. Woo! And I will always love you. That is the message dedicated to our beautiful bride.
On the mic, MC Kato Kisha.
And you can see her smile. Oh, she's even smiling more and more. Oh, that's a surprise. Woo! Asante, makofi mengi, makofi mengi, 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 mengi. Kwa ambao wanamuonaga tu mtandaoni, ndugu zangu wageni waliko, mabibi na mabwana, anaitwa Emma Sax, ni moja ya vijana maarufu sana.
On the mic, MC Kato Kisha.
Na mimi binafsi nimeshangaa kukuona hapa, na nikimwangalia Fei macho yake yameanza kuloa, yani ana machozi ya furaha Kwa sababu moja ya sifa ambazo nimeambiwa, pamoja kwamba napenda saxophone, lakini Fei ni shabiki yako mkubwa sana. Naomba tumpige makofi yeyote aliyemletea surprise hii bibi harusi wetu. Na nyimbo ambayo imekuja inaimbwa inasema "And I will always love you." Sasa ni nani ambaye anamwambia Fei "I will always love you"? Eh bwana, nani amekutuma uje hapa ukumbini? Hatuja kuzoea.
Asante sana, asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa kuwa shabiki yangu. Yeah, jina langu naitwa Eme Sax.
On the mic, MC Kato Kisha.
Yes, sasa mtu aliyeniagiza hapa bwana, naomba tu mniruhusu kwa heshima yako nimfate. Unaniruhusu eh? Wow, asante sana. Nashukuru sana. Naomba mniruhusu nimfate mtu ambaye amefanya leo niwe hapa. Mungu abariki sana.
Ha, kijana Eme Sax anaenda nje, anaenda kumwambia ujumbe ambao ulinituma niufikishe ndani ya ukumbi, tayari nimekwisha kuufikisha, na sasa kila mmoja yuko tayari kuweza kukufahamu. Yes, macho yote mlangoni, macho yote mlangoni. Who is that guy?
On the mic, MC Kato Kisha.
Yeah. Haya, kwa mbali naona kuna kijana amebeba ua. Naona kwa mbali amebeba ua. Hey, Wazigua Wasambaa nisikie makofi na vigelegele. Woo! Oh yes. What a loving man. What a loving man. Is he the one?
On the mic, MC Kato Kisha.
Naona Fei anaenda kumpokea. Fei anaenda kumpokea. Woo! Oh! Oh! Hey! You have been so hey! Vigelegele tena. Hey! Aha. Jesus say, hey, hapo Jesus, we glorify your name, Lord.
MC Kato Kisha baby.